Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu zangu katika imani, alhamdulillah, tunamshukuru Allah subhanahu wa ta'ala aliyetupa uhai na afya tukaendelea kuwepo katika Ijumaa nyingine, Ijumaa ambayo ni siku yenye kheri nyingi sana, siku ya kukithirisha kumswalia Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, siku ya kusoma Suratul Kahfi na siku ya kukithirisha kumwomba Allah subhanahu wa ta'ala dua zetu, kwani upo wakati katika siku ya Ijumaa muumini akimuomba Allah subhanahu wa ta'ala dua zake Allah humkubalia. Tukiendelea kukumbushana katika Ijumaa nyingine, na tulikuwa tuko katika mfululizo wa kuieleza subra. Tulizungumzia kuhusu subra katika kumtii Allah, subra katika kumwasi Allah na subra katika kadhaa au qadar. Na leo tutazungumzia sehemu ya mwisho ya subra, nayo ni kusubiri katika maudhi ya watu. Kwa hakika wanadamu wameumbwa kuwa na maudhi. Wanadamu ni katika asili yao kumuudhi binadamu mwenzao katika njia tofauti tofauti. Sasa katika moja ya subra ambayo mwanadamu atakiwa awe nayo ni kusubiri katika maudhi utakayofanyiwa na wanadamu wenzako. Na hili ni jambo ambalo halikuanza na wewe. Hii ndiyo sunna. Hata ukitizama historia za mitume mbalimbali, wamekuwa wakiudhiwa na umma wao na watu wao aina mbalimbali. Na kama ambavyo Allah subhanahu wa ta'ala ameahidi, innama yuwaffa sabiruna ajrahum bighairi hisab, Allah subhanahu wa ta'ala atawalipa wenye kusubiri ujira wao bila kipimo. Kwa hivyo ni kwamba tunatakiwa tusubiri katika maudhi haya ya wanadamu ili tuweze kupata ujira kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala, ujira ambao yeye mwenyewe Allah subhanahu wa ta'ala ndio anaelewa ujira huo. Ndugu zangu katika imani, ukitizama historia ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa sallam, amefanyiwa maudhi mengi sana. Mtume sallallahu alaihi wa sallam alikwenda katika mji wa Taif baada ya kuwa wamepata matatizo mengi na mateso mengi katika mji wa Maka, lakini akategemea kule Taif watu watampokea, watamsaidia. Matokeo yake wakampiga kwa mawe, wakamfukuza, wakamzomea, lakini alisubiri na akawaombea dua watu wale. Lakini ukitizama Mtume sallallahu alaihi wa sallam alishakuwa kwenye ibada zake, anafanya ibada pale katika Alkaba, akaja mtu na kinyesi cha ngamia akammwagia, lakini Mtume sallallahu alaihi wa sallam alisubiri. Mtume sallallahu alaihi wa sallam alikuwa akiishi karibu na Myahudi mmoja ambaye alikuwa kila asubuhi akichukua uchafu akimwekea nje ya mlango wa nyumba yake. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akisubiri, akichukua zile taka akienda kuzitupa, akichukua zile taka akienda akizitupa, mpaka siku moja alipoamka asubuhi akaona hakuna zile taka. Aliamua kumfuata yule bwana, akajua huyu mtu amepata tatizo. Yule bwana alipoona amefuatwa na Mtume na maswahaba wake, akajua leo mimi nitauliwa. Lakini matokeo yake Mtume akamwambia, hapana, nimeona leo hukunitembelea, kila siku unakuja unaniwekea taka, nikajua leo lazima umepatwa na matatizo. Na bwana yule ikawa ni sababu ya kusilimu kwake, kwa kuona kwamba huyu ni mtu wa aina gani, hii subra alionayo si ya kibinadamu. Kwa hivyo ni lazima wanadamu tujue kwamba sisi tutalipwa malipo makubwa katika kusubiri kwetu. Mtume sallallahu alaihi wa sallam ametuambia, wa'lam, na fahamuni ya kwamba anna fi sabri ala ma takrau khairan kathira, kwa hakika kusubiri katika maudhi ndani yake kuna kheri nyingi. Wana nasru maa sabirin, na kwamba nusra iko pamoja na mwenye kusubiri. Na katika hadithi nyingine ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa sallam, hadithi iliyopokelewa na Ibn Umar radhiyallahu anhuma, anasema anna Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wasallam qal, imepokelewa kutoka kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa sallam akisema, almu'minu alladhi yukhalitu nnas, mtu ambaye amejichanganya na watu, anashughulika na watu, wayasbiri ala adhahum, na akawa ni mwenye kusubiri juu ya maudhi yao, a'dhamu ajra min almu'min alladhi la yukhalitu nnas, ana malipo makubwa mtu huyu kuliko yule mtu ambaye amejitenga na watu, wala yasbiri ala adhahum, wala hataki kusubiri katika yale maudhi yao. Hii ni kuonyesha ya kwamba mtu usikimbie maudhi ukaona kwamba mimi nijitenge na watu, na hapana.
Kusubiri maudhi ya wanadamu ni sehemu katika ibada ambayo kila muumini anatakiwa awe nayo. Namuomba Allah subhanahu wa ta'ala atupe subra katika vifua vyetu, tuweze kujisubirisha katika kumtii Allah, tujisubirishe katika kumwasi Allah, tujisubirishe katika kadari za Allah, na tujisubirishe katika maudhi tutakayofanyiwa na binadamu wenzetu. Wakumbushe Waislamu, Allah atakulipa.